Basi nakukaribisha tena mpendwa kwa somo letu tukiwa tumefika 39 kabisa. Somo ni ndefu na tutaendelea kabisa. Maandiko inasema na neno la Kristo, neno la Yeshua liwe kwa wingi katika mioyo yenu. Wacha tuzame tuone shida yetu ni gani. Mbona maisha ya Wakristo hayaendi, hayatamaniki, hayapendezi? Shida ni nini? Na tumeokoka, tunatangaza kabisa, tunaomba, tunafunga, lakini maisha hayasongi. Tatizo ni gani? Tujue tulifungwa wapi, laana zilitoka wapi? Kwa sababu ya dhambi tulizozitenda awali. Zikafunga mikono na miguu na macho na akili, mpaka baraka za mwili kupatikana kabisa ni kung'ang'ana. Hebu tusome Biblia. Vifungo zingine zinatokea hapa. Hiyo tuko kwa pointi ya 12. Kupenda fedha kuliko kipimo. Unapenda mali, unapenda vitu material sana kupita kipimo. Unaona sasa, wanaofanya deliverance ya uongo wanazifanya kwa kutafuta mali, kwa kupenda mali sana, inaacha wanaundaunda madeliverance za uongo na wanajibebea laana, wanajibebea vifungo, wakifikiria wamebarikiwa, lakini wanapata mali kwa njia isiyo halali. Hata serikali za kawaida hizi za nchi, unaweza ona mtu amepelekwa kotini ati anafanya biashara kinyume na sheria. Pengine anauza mihadarati, pengine anauza bangi, anawekwa katika vifungo kwa sababu anafanya biashara isiyo halali. So kupenda pesa sana, kupenda mali sana kupita kipimo inakuingiza katika vifungo. Hebu nisome Biblia kwanza, usiseme ninaongea maneno yangu. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 8 hadi 10. Lakini tukiwa na chakula na nguo, kwa vitu hivi tufurahi. Hey. Lakini wao wanaotaka kuwa na mali wanaanguka katika majaribu na mitego na katika tamaa nyingi za upumbavu zenye kuumiza, zinazozamisha watu katika upotevu na kuharibu. Maana shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha kupita kipimo. Ni kupenda nini? Fedha. Wengine wakiitamani wamegeuka toka imani na kujichoma wenyewe kwa huzuni nyingi. Wa kupenda fedha sana, ujue kwamba hii ndiyo mlango mkubwa wa mabaya yote. Anasema kwa kupenda fedha sana, wengine wameshaacha imani na wakachoma mioyo yao, wakajichoma wenyewe. Kwa lugha ingine, wakajifunga wenyewe kwa sababu ya kutafuta mali sana kupita kipimo, kupenda fedha. Unaona, Hapo kuna maneno mazito mazito ukiyafuata ati. Lakini wao wanaotaka kupata mali wanaanguka katika majaribu namba 1, na mitego namba 2, katika tamaa nyingi za upumbavu, zenye kuumiza, yani wanaumizwa, zinazozamisha wanazamishwa, na wanaingia katika upotevu wa kuhari. Hapana, iko na mitego mingi sana, iko na vifungo mingi sana. Kwa hivyo usipende mali sana. Ndiposa verse ya 8 anasema, jamani, ukiwa na chakula na mavazi furahi, kwa sababu huko mbele kuna verse ingine anasema, yaani msiseme kesho, yaani msitamani vitu, mseme tutakula nini, tutakunywa nini. Lakini ukiwa na mavazi, kwa maana unasikia mstari wa 7, kwa maana hatukuleta kitu duniani, tena ni kweli ya kuwa hatuwezi kutoka na kitu. Na tangamano ya hii nasema hatari ya kupenda mali. Mungu wangu. Basi utaanza mstari wa 3 ushuke polepole. Hapo kuna mazito. Lakini ukiuliza wafanyabiashara wengi wengi wameshaacha imani. Ndiposa Yesu akasema hivi. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa huyu jamaa kuingia, kwa matajiri kuingia ni ngumu sana. Hakusema hawako, hakusema hawataingia. Wakina Nikodemo ni matajiri, wakina Joseph wa Arimatheo ni matajiri, wakina Abraham matajiri. Lakini kumbuka, matajiri wengi hawaingii. Matajiri kama yule tajiri pamoja aliyekuwa pale wakati wa maskini Lazaro. Tajiri hakuingia kwa sababu ya kupenda mali sana. Yuda Iskariot aliyekuwa na tamaa ya mali aliingia ama alikufa namna gani? Aliingia katika mitego na katika vifungo, kujitundika kwa sababu ya kupenda mali sana. Tuingie kwa 13. Hapa ndio kuna kingine, kunyimia wafanyakazi mishahara. Hiyo nayo ni mlango mkubwa ya kufunga watu, ya kuingiza watu katika vifungo. Yakobo 5 mstari wa 1 inasema hivi: kujeni basi. Tena hapa anaandika hatari ya wenye mali. Kujeni basi matajiri, lieni na kuomboleza kwa sababu ya mateso yanayokuja juu yenu. Sikia, mali zenu zimeoza na mavazi yenu yamekuliwa na nondo. Dhahabu zenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yao imewashuhudia ninyi, nao itakula miili yenu kama nondo. Mumejiwekea akiba katika siku ya mwisho. 4, angalieni mshahara mlionyima walimaji na walimaji wa mashamba yenu unalia, nayo malalamiko ya wavunaji yamefika masikioni mwa Bwana wa majeshi. Na ujue Mungu akiitwa Bwana Mungu wa majeshi, hapo hukumu inakaribia. Mumefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mumejikulisha mioyo yenu kama siku za machinjo. Mumechukua wenye, mumehukumu wenye haki Mkawaua, wala hawakushindana nanyi. Unasikia sasa? Kwa sababu ya kupenda mali sana, watu wanafika kiwango cha kuua. Nasema nitamuua ndio nichukue shamba lake. Unafikiri umefanya vyema, kumbe umeweka kamba mwenyewe kwa shingo yako, umejitundika. Dhambi ni kujitundika. Unapofanya dhambi, wewe mwenyewe umejiweka kamba wa ulimwengu wa rohoni, na lazima hata kimwili yataonekana. Unaona? Sasa naongelea kuhusu mishahara. Ninyi wadosi mnatumikisha wafanyakazi na mnakataa kuwalipa. Malalamiko wanapolalamika, bosi hajanilipa, fulani. Hiyo maneno ya wafanyakazi inafika mbele ya Baba. Anasema hiyo maneno, hiyo malalamiko imefika masikioni mwangu, na kwa sababu mimi ni Bwana Mungu wa majeshi, lazima ni hukumu. Lazima hawa watu wahukumiwe wanaokataana na mishahara ya watu, wanatumikisha watu bure. Mimi Mungu nilisema mtu atakula kwa jasho lake. Unaona? So Mungu anataka amemubariki, amempa afya, amefanya kazi ili abariki kazi ya mikono yake, na wewe dosi unakanyangia hiyo mshahara na kuambia huko shida, na huyu Bwana wa majeshi atapita na wewe, na kabla hajapita na wewe unabeba laana na vifungo, na mwisho wa siku naona wengi, kazi za wengi kwa sababu ya hiyo zinasambaratika, na Mungu anapeana hii mali kwa hawa wenyewe walikuwa wafanyakazi. Sasa unaona sasa, kwa sababu ya hiyo wababa wengi kama wadosi wengi wameshaanguka, makampuni zimeshaanguka kwa sababu ya hii. Unaona, mishahara ya wafanyakazi. Anayetenda kazi anastahili kula, mupe haki yake mfanyakazi. Anayefanya kazi anastahili mshahara wake. Hivyo ndivyo imeandikwa. Ukikataana na hiyo, aliyeandika hii sheria atapita na wewe. Anaitwa Bwana Mungu muumba wa majeshi. Kama utahepa hiyo hukumu, utakuwa uko mwanaume kabisa, utakuwa uko na kiburi kabisa ya kutosha. Ukipita hukumu ya Mungu, utakuwa uko na nguvu kabisa. Sijui kama nguvu zako zinampita shetani aliyeleta kiburi akajipata katika vifungo vya giza na mpaka leo akingojea hukumu ya mwisho. Hapo ndio unaelekea wewe dosi ambao umeshatumikisha watu bila kuwalipa. Basi aliye na deni akalipe. Hii deliverance, hata mtu huyu mkimwombea deliverance hawezi mpaka aende alipe. Hey. Deliverance aina mbalimbali za deliverance huko, tukifika huko sasa, huyo mtu hata mumwombeye, hiyo kifungo haivunjiki mpaka aende apatane na washitaki wake na alipe mpaka likuta ya mwisho. Hivyo ndio maandiko ilituambia. Mshtaki wako atakupeleka ufungwe na askari na utatoka hapo kama umelipa likuta ya mwisho. Hiyo ndio itakuwa deliverance yako. Kwa hivi watu wanaenda kwa madeliverance waombewe biashara ifanikiwe, ngoo haifanikiwi ngoo, kwa sababu mishahara, ulikulia watu mishahara, Uliibia watu pesa. Deliverance gani unatafuta? Enda ulipe, rudisha yale mali uliiba.
Ukayaleta kwa hizi mali zako.